Karibuni tena wapenzi wafuatiliaji na wasikilizaji wa vipindi mbalimbali kutoka hapa la RJ Hope TV. Siku ya leo tena tunaendelea na majifunzo katika mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni, na tuko katika somo la tano, na somo ambalo tumekwisha kujifunza ni masomo takribani manne. Somo hili la tano lina mada ambayo ni nzuri sana, inasema kwa maandiko pekee, sola scriptura. Sola scriptura maana yake ni kwa maandiko pekee. Hii ni kanuni ambayo imekuwa ikitumiwa na Waprotestanti tangu zama ambapo waliamua kujitenga na mafundisho potofu ya kanisa Katoliki, na hivyo wakasimamia kanuni ya maandiko. Na hili neno ama msamiati sola scriptura imetokana na maneno ya Kiingereza yanayosema only scriptures, ikimaanisha ya kwamba ni maandiko pekee. Fungu la kukariri katika wiki hii limetoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, nalo linasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hili ni neno la Mungu ambalo ni Biblia tumekuwa tukilijifunza, na katika somo hili la tano tutaweza kugundua ya kwamba ni kwa namna gani sasa tunaweza kuitumia Biblia na Biblia pekee kujenga mafundisho yetu, naam, hata kuyapima mambo yote na mafundisho yote ambayo yanaweza yakajitokeza katika maisha yetu. Kumbuka ya kwamba tangu tumejifunza somo la 4 na somo la 3 limetusisitiza ya kwamba habari ya mambo manne ama matano ambayo tuliyataja kama misingi inayojenga mafundisho mbalimbali katika dini ya Kikristo, ikiwamo mapokeo, utamaduni na uzoefu na Biblia yenyewe, hata mantiki, yote yale ndiyo yanachangia katika mafundisho, lakini Biblia ndiyo iko juu ya yote. Na katika siku ya leo tutaenda kuangalia swali la muhimu kabisa ambalo wengi wanaweza wakajiuliza ya kwamba je, katika hii habari ya kuiamini Biblia na kuamini huu msingi wa kiimani na wa majifunzo ya Biblia, sola scriptura, maana yake kwa maandiko pekee, je, kuamini maandiko pekee kunatuzuia sisi watu tunaojifunza Biblia na kweli za Biblia kuchukua maelezo kutoka katika vyanzo vingine? Je, hayo ama huu msingi unatuzuia sisi kusoma aidha maelezo zaidi kwenye kamusi? Je, kunatuzuia sisi kusoma maelezo zaidi hata kwenye historia, maelezo ya muktadha wa mafungu kadhaa? Ikumbuke ya kwamba Biblia imeandikwa na watu ambao waliishi kwenye tamaduni, na hivyo ni muhimu kuelewa utamaduni ule. Kwa mfano, Yesu alizaliwa katika tamaduni za Kiyahudi, na hivyo Wayahudi wale ambao Yesu walimzunguka walimwathiri kwa namna fulani. Mavazi yake yalikuwa ya Kiyahudi, ongea yake ilikuwa ya Kiyahudi, maisha yake yalikuwa ya Kiyahudi. Kwa ni muhimu kutambua mambo kama hayo. Je, katika hii habari ya maandiko pekee inatueleza nini Biblia ya kwamba je, tukomee tu kukalili mafungu kama yalivyo? Hakuna haja ya kutafuta maelezo kwenye vyanzo vingine? Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 6, Paulo ameshauri mambo kadhaa pale, na katika mashauri yake kuna sentensi moja ambayo tutaenda kuichunguza na kuweza kutafakari zaidi. Nayo inasema, aliwasihi wale watu akasema, mpate kujifunza kuto kupita yale yaliyoandikwa. Je, hili swala ambalo Paulo alitaja kwamba tupate kujifunza kuto kupita yale yaliyoandikwa, alimaanisha nini? Alimaanisha ya kwamba yaliyoandikwa ni Biblia. Kwa hivyo hatupaswi kujifunza zaidi ya hayo. Maana yake ni nini? Je, hili linatengua kila ambacho tunakifanya leo? Wengi tunasoma hata kwenye mitandao, wengi tunasoma hata kwenye commentaries, wengi tunasoma kwenye vitabu vya historia vinavyoweka uthibitisho kadhaa wa maandiko. Je, tunafanya makosa ama tunakuwa kinyume na hii kanuni ya kwa maandiko pekee?
Ukweli umeelezwa vizuri katika kitabu chetu cha mwongozo robo hii. Anasema ya kwamba ingawa Biblia ndiyo msemaji wa mwisho kuhusu imani zetu na jinsi ambavyo tunaweza kujenga mafundisho, lakini habari hiyo haituzuii sisi kutafuta uthibitisho, kutafuta maelezo zaidi katika vyanzo vingine. Jambo la msingi ambalo mimi na wewe tunapaswa kutambua ni kwamba uzitambue kweli za Biblia, uelewe ukweli wa Biblia. Ukishauelewa ule ukweli wa Biblia, ndipo tunakuja kwenye ile fungu la Isaya 8 mstari wa 20 ambao tulijifunza wiki jana ya kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Maana yake ni nini? Hauwezi ukaenda kwa sheria na ushuhuda bila kuzifahamu. Kwa ni lazima kila mmoja asome Biblia. Ukishasoma Biblia we mwenyewe utaweza kuyapima mafundisho. Yapo mafundisho mengi katika madhehebu yetu ya Kikristo, katika imani hii ya Kikristo yapo mafundisho mengi. Kwa utawezaje kuyatenganisha haya ni ya uongo na haya ni ya ukweli, ili uweze kusimama kwenye msingi wa maandiko? Utaweza tu kama umejirisha neno la Mungu. Kwa hivyo hatuzuiliwi. Wewe soma katika vyanzo vingine vyote, lakini kabla hujaviendea hivyo vyanzo, anza na Biblia, na baada ya kuvisoma hivyo vyanzo, hitimisha na Biblia yasemaje. Jambo la pekee lingine ambalo katika somo hili tumejifunza katika wiki hii ni kwamba maandiko yana umoja, maandiko hayajagawanyika. Ni kama ambavyo tulijifunza kwenye masomo ya awali pale, hususa somo la kwanza, ya kwamba ingawa Biblia imeandikwa na waandishi wengi, wakiwamo wa waandishi walioishi katika mabara matatu, Asia, Afrika na Ulaya, lakini hawa waandishi wengine hata hawakufahamiana. Walikuwa na tofauti nyingi za kawaida kama wanadamu, wanaongea lugha tofauti, wana elimu tofauti, wana hata umri tofauti, na maisha yao yalikuwa tofauti sana. Lakini jambo la pekee, wote walitumiwa na Mungu, na kama Mungu aliwatumia kama mwandishi wake mkuu, kama ambavyo Biblia yenyewe imejieleza kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, neno la Bwana anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, ya kwamba maandiko yote sasa yameandikwa na Mungu. Na kitabu kile cha Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 21 anatueleza ya kwamba maneno haya ama unabii huu haukutoka popote ama haukutoka kwenye fikra za wanadamu, bali Roho wa Mungu alinena na wanadamu na wao wakaandika. Kwa hivyo hatima ya umoja wa Biblia ni kwamba Biblia ina umoja kwa sababu mwandishi wake ni Mungu. Kwa hivyo Mungu kama ndiye mwandishi wake mkuu, na Biblia inatupatia ukweli wa pekee sana. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19 inamthibitisha Mungu kwamba yeye si mwanadamu, na kama si mwanadamu hawezi kusema uongo. Naam, tunajifunza nini katika hii habari ya maandiko pekee na kuitumainia Biblia? Biblia imeandikwa na Mungu, na kama Mungu ndiye ameandika, yote yaliyomo kwenye Biblia si uongo na yamehakikiwa, kama ambavyo Mithali 30 fungu la 5 na 6 anasema neno la Bwana limehakikiwa na wala halina dosari, kama wengine ambavyo tunaweza tukadhani. Kwa hiyo si vyema kulikosoa, ni budi tuliamini na kuliona kama lina umoja. Kwa hivyo waandishi hawa ambao wameandika hivi vitabu takriban 66 vyote vinazungumza kwa pamoja. Yapo mambo ambayo yanaonyesha umoja huu wa Biblia. Moja ya jambo ambalo linaonyesha umoja huu wa Biblia ni kama ambavyo tumesema, mwandishi wake ni mmoja ambaye ni Mungu pekee, ndiye mwandishi wa juu zaidi. Aliwatumia tu wanadamu kufikisha ujumbe katika lugha ya kibinadamu. Lakini jambo lingine, Biblia inajieleza yenyewe. Ukisoma na kuoanisha mafungu kadhaa, unaona habari ni zile zile na zinaonekana kwamba zina upatanifu. Kwa mfano, Paulo mtume aliweza kunukuu mafungu kadhaa ya Agano la Kale. Na kwa nini alinukuu? Kwamba kila alichokuwa nakizungumzia sio kipya, kimewahi kuandikwa hata na manabii wengine. Nitataja mfano wa mafungu kadhaa hapa ambayo Paulo aliyanukuu, hususa yameandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3. Warumi 3 fungu la 23, Paulo alinena maneno kadhaa pale ambayo aliyanukuu kwenye kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 20. Naomba nisome kidogo. Mhubiri 7 mstari wa 20 anasema, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi. Kwa hayo ni maneno ambayo Paulo naye aliyachukua. Yapo mengi pia ambayo Paulo aliyachukua. Kwa mfano, Warumi 3 mstari wa 10 hadi 12 ni sawa na Zaburi 14 mstari wa 2 hadi wa 3, na yapo mengine kadha wa kadha. Walio na miongozo ya Biblia lesoni wanaweza kuyapitia, yameorodheshwa mafungu pale ya kutosha sana. Kwa jambo ambalo ni la pekee tunalopaswa kujifunza ya kwamba Biblia ina umoja, ina umoja na mjumuiko wake. Kwa kama Biblia ina umoja, ndiyo msingi wetu. Yeyote yule ambaye anaweza akachukua fundisho leo katika kitabu cha Mwanzo, Kutoka au wapi hadi Ufunuo, yote yanakubaliana na wala hayapingani. Kuna jambo ambalo wengi huwa tunajiuliza, limedokezwa katika somo la juma hili ya kwamba je, Biblia inaweza ikaeleweka kwa kila mmoja wetu? Wapo wengi wanadhani ya kwamba maneno ya maandiko matakatifu yanaweza yakaelezwa tu na aidha wachungaji ama watu ambao wamesoma theolojia ama watu kadha wa kadha ambao wanaweza wakadhaniwa ya kwamba wanao uelewa mzuri wa neno la Mungu, lakini huo ni ukweli wa Mungu anavyotaka iwe. Kitabu cha Biblia katika Marko sura ya 13 mstari wa 14, na neno la Mungu limeeleza vizuri ya kwamba asomaye na afahamu. Hili neno nilipolitafakari likanifurahisha. Sijui kama na wewe uliwahi kugundua hilo ya kwamba kila mmoja anaweza kuielewa Biblia. Marko 13:14 inashabihiana pia na Mathayo 24 mstari wa 15, ikimaanisha ya kwamba kila anayeweza kusoma, kila anayeweza kujitafutia maarifa katika neno la Mungu hupata ufahamu. Na Mithali 1:7 inasema hekima na maarifa yapatikana kwa Bwana, na kwa Bwana si hewani ama kutafuta ukiwa umeketi tu, la hasha, bali ni kusoma katika Biblia neno la Mungu. Lakini haya mafungu yamesema tu asomaye na afahamu. Je, habari gani kwa wale wasiojua kusoma na kuandika? Wanaweza kuielewa Biblia nao? Tunao mabibi zetu, mama zetu, wazee mbalimbali walioko vijijini, wengine hawajui hata kusoma, na kwa habari mbaya zaidi wengine hata hawasikii hizi lugha, kwa mfano Kiswahili hata Kiingereza hawasikii. Je, nao wanaweza kupatwa na ujumbe huu wa neno la Mungu? Kitabu cha Biblia pia katika Ufunuo sura ya 3 kimeondoa utata huu. Neno la Bwana kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3, neno la Mungu nasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Jambo la pekee hapa kwenye Ufunuo 1:3 ni kwamba heri, akumbe wana neema. Heri ni jambo la pekee kwa yeyote yule anayekipata hiki kitu. Maana yake ni nini? Wote wanaoweza kusoma, ndio fungu halikuishia hapo, likajumuisha na kundi la watu ambao wanaweza kuwa hawasomi, wanasikia kwa masikio yao, na bila shaka wengi wetu tunasikia, ingawa wapo ambao wasiosikia. Zipo pia taratibu za kitaaluma za kuwafikishia ujumbe wa neno la Mungu, lakini kwetu sisi sote ambao tunasikia, ujumbe wa Biblia unaweza kueleweka kwa kila mmoja wetu. Na Ufunuo hii ina maneno mazuri ya kwamba na kuyashika yaliyoandikwa humo. Wapi? Unaposikia na unaposoma, usiishie tu kusoma na kusikia, bali uyashike yaliyoandikwa katika Biblia. Kwa hivyo Biblia inaweza ikaeleweka Kwa watu wote, na hivyo tuisome, na tusiposoma Mungu anatushangaa. Kuna mafungu kadha wa kadha ambao Yesu aliwashangaa ya kwamba hata hayo hawakuyasoma. Yapo mafungu kadhaa hapa, naomba niyasome. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 3. Yapo Yesu alidokeza wakati akiwa ananukuu mafungu ama mafundisho ya Agano la Kale, na kipindi cha Yesu ni cha mitume, sasa Agano Jipya. Alikuwa anawashangaa kwamba hamjasoma hayo wakati Biblia imeandikwa kwa ajili yenu, kwa nini hamjasoma? Kitabu cha Luka 6 mstari wa 3 anasema, Yesu akajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo? Kitabu cha Luka 12 mstari wa 10, hata hilo andiko hamjalisoma? Yesu anawauliza na kuwashangaa. Vivyo hivyo Luka 12:26 anasema hamjasoma katika kitabu cha Musa. Maana ya hizi sentensi ni nini? Kwa nini Yesu awashangae na kuwauliza kwamba hamkupata kusoma, hamjasoma, hata hili hamlielewi? Jambo la pekee kabisa, fungu la mwisho hapa, Mathayo 21:42, Yesu akawaambia hamkupata kusoma katika maandiko? Swali kama hili Yesu pia anatuuliza hata sisi. Yapo mambo ambayo ni fedheha kutoyafahamu kwa sababu yamefunuliwa tangu zamani. Kwa mfano, kitabu cha Ufunuo kimeandikwa miaka mingi tangu mwaka 95 baada ya Kristo hadi hivi leo. Kwa ni miaka mingi tu Biblia iko wazi kwetu na kila mmoja anaweza akasoma. Inavyoshangaza ni kwamba wengi hatuzifahamu siri za neno la Mungu kwa sababu hatusomi. Lakini kwa nini usisome? Kwa nini usisikilize? Mahubiri kila siku yanahubiriwa, watu mbalimbali wanaongea neno la Mungu, vitabu vinasambazwa kila mahali. Ni jitihada ya mimi na wewe kuelewa ukweli wa neno la Mungu. Nabii Ellen G. White katika kitabu cha Pambano Kuu ama The Great Controversy sura ile ya 37, waweza kusoma kama unacho. Nitasoma maneno kadhaa ambapo aliweza kuzungumza kuhusu namna ya kuelewa Biblia. Anasema, wasomi wakijifanya wenye hekima kubwa wanafundisha kwamba maandiko yana siri na kwamba yana maana ya kiroho isiyoweza kutokana na lugha inayotumika. Watu hawa ni walimu wa uongo. Lugha ya Biblia yapasa ifundishwe sawasawa na maana yake ya kawaida, isipokuwa pale ambapo mfano au vielelezo vimetumika. Kama watu wangeisoma Biblia jinsi ilivyo, ingefanyika kazi ambayo ingewaleta kwa zizi la Kristo maelfu kwa maelfu kwa sasa wanaopotea katika ukosefu. Uelewa wa ukweli wa maandiko hautegemei sana uwezo wa akili katika kuyachunguza, bali ni kuwa na kusudi moja, kuwa na shauku ya dhati ya kuipata haki. Yapo mambo ambayo natamani niyakadhie, yawezekana hata wewe ulikuwa unadhani vile. Kwa nini wakati mwingine unakuwa unasoma ndio, na hata hapo unasikiliza na kufuatilia somo hili unasema, mtumishi, mbona mimi huwa nasoma Biblia lakini wakati mwingine nahisi uchovu, wakati mwingine naona kama vile zile habari sizielewi kabisa, wakati mwingine yapo mafundisho ndani ya Biblia sielewi. Neno la Mungu limetutia moyo hapa. Amesema ya kwamba lugha kwanza ya Biblia inapaswa ifasiriwe kwa kawaida, kwa maneno yake yalivyojieleza. Kama unasoma Biblia kwa lugha yako yoyote ile, Biblia imefasiriwa kwa lugha nyingi sana hapa duniani, hata katika makabila yetu hapa Tanzania Biblia zimefasiriwa. Kwa soma katika lugha yako ama lugha ambayo unaweza ukaielewa na uielewe kwa namna hiyo. Vinginevyo ama unaweza kutafuta fasiri kama maeneo ya mifano, vielelezo, maeneo ya unabii yanayotumia alama mbalimbali. Lakini kipi kinachopaswa ili kusudi uweze kuwa na ufunguo mzuri wa kuielewa Biblia? Mwandishi hapa mwisho amehitimisha kwa kusema kwamba kusudi, kuwa na kusudi moja na shauku ya dhati ya kuipata haki. Hapo ndipo kuna utengano.
Wengi unaweza ndio ukaisoma Biblia ukaona ni maandishi tu ya kawaida yasiyo na uzima, yasiyo na mguso, kwa sababu haujaiendea Biblia kama neno la Mungu, haujaiendea Biblia kwa kusudi la kuipata haki, haujaiendea Biblia kwa nia moja. Weka nia yako katika neno la Mungu. Na katika hii sura ya 37 ya The Great Controversy amesema ya kwamba kabla haujaanza kuyasoma maandiko, omba uongozi wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nani? Ni nafsi ya tatu ya uungu ambaye ndiye aliyewavuvia, aliyewaongoza wanadamu kuandika yale maandiko. Kwa hivyo yeye anaweza kukusaidia kuweza kuelewa neno la Mungu. Bwana akusaidie. Tunahitimisha kwa kipengele kimoja ama swali ambalo ni la muhimu pia, ya kwamba wengi wanaweza wakawahoji kundi la watu wanaoitwa Waadventista wa Sabato ya kwamba ninyi ni sehemu ya Waprotestanti na ni sehemu ya watu mnaoamini katika Biblia na Biblia pekee, lakini tunafahamu katika imani yenu mnaamini maandishi ambayo hata hapo katika somo hili nimekuwa nikiyatumia, maandishi ya Nabii Ellen G. White. Ellen G. White ni mwanadamu ambaye ndiyo ameshafariki katika wakati wetu huu, lakini maandishi yake bado yapo na tunayatumia. Na hawa Waadventista wa Sabato wanaamini ya kwamba nabii huyu alivuviwa na ni nabii wa kweli wa Mungu. Sasa je, kama tunaiamini Biblia na Biblia pekee, kwa nini tusiachane na hayo maandishi ya Ellen G. White? Kuna maana gani ya kuyajumuisha katika mafundisho yetu? Kuna maana gani ya kuyasisitiza watu nao wayasome? Hauoni ya kwamba tunakinzana na kanuni ya maandiko pekee? Tuiulize Biblia itupatie majibu. Biblia inatueleza nini? Tutasoma mafungu kadhaa ambayo yanaweza yakatupatia uthibitisho wa kwamba je, Mungu anaweza akatumia watu katika nyakati za mwisho kama manabii. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 na 21, neno la Bwana linasema, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Kwa nini anasema tusitweze unabii na tujaribu mambo yote? Maana yake ni nini? Ndiyo, katika wakati huu hata wapo manabii wengi wanaoendelea kuinuka. Ni kweli Mungu amethibitisha hilo kwamba watu wanaweza wakatabiri maono katika siku hizi za mwisho, ila ambacho tunapaswa kukifanya ni kwamba tuielewe Biblia na ule unabii upimwe kwa neno la Mungu. Habari gani juu ya nabii Ellen G. White? Kitabu chetu cha mwongozo wa lesoni kimeeleza vizuri katika ile siku ya Alhamisi. Nitasoma maelezo kadhaa hapo ambapo ameeleza ya kwamba maandishi yake Ellen G. White amejieleza mwenyewe ya kwamba hayapaswi kuwa mbadala wa Biblia na hayapaswi kuwa juu ya Biblia, nao yanaitwa ni ushuhuda, ushuhuda ambao unasaidia kuzifunua zaidi kweli za neno la Mungu. Nitasoma maelezo kadhaa hapa katika hii siku ya Alhamisi. Anasema hivi, imechukuliwa katika Testimonies for the Church ambayo imeandikwa na Ellen G. White, ukurasa wa pili, sura ya pili, ukurasa wa 605. Anasema, ninyi hamyajui maandiko, kama mngefanya neno la Mungu kuwa somo lenu, mkiwa na shauku ya kufikia kiwango cha Biblia na kupata ukamilifu wa Kikristo, msingehitaji shuhuda. Ni kwa sababu mmepuuzia kuzoea kitabu cha Mungu kilichovuviwa. Ndiyo sababu ametafuta kuwafikia kwa shuhuda sahihi za moja kwa moja. Kwa hapo linaelezwa lengo la maandishi ya Ellen G. White ni kwamba Mungu ametamani, kwa sababu Biblia inajitosheleza na Nabii Ellen G. White hakuandika zaidi ya kweli za Biblia.
Lakini aliufunua zaidi na zaidi ukweli ule ule wa neno la Mungu. Kwa hakuna kipya kilichoasisiwa, hapana. Ni zile zile kweli za neno la Mungu. Biblia ndizo ambazo aliandika katika msingi wake. Kwa kama sisi tungalikuwa wanafunzi wema na wanafunzi wazuri wa neno la Mungu, tusingalihitaji ushuhuda. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17 pamoja na Ufunuo 19 mstari wa 10 ambacho inasema ya kwamba watu wa Mungu wa siku za mwisho, watu wa masalia watakuwa wakishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo 19:10 kinasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii, na roho ya unabii inanena kupitia watu kuweza kufikisha jumbe za Mungu katika siku hizi za mwisho. Na mtu mmojawapo ambaye anaaminika na vigezo vya kibiblia vimempima ni Nabii Ellen G. White katika wakati wetu wa mwisho huu. Na ndiyo maana Waadventista wa Sabato wanaamini ya kwamba maandiko ya ama maandishi ya Ellen G. White ni sehemu ya maandishi yaliyovuviwa na Mungu mwenyewe, na hivyo yanapaswa kutumiwa, ingawa hayapaswi kuwa juu ya Biblia, kwa maana ya kwamba wengi sasa wanayatumainia zaidi kuliko kuitumainia Biblia. Hapana, menyewe yawe kama sehemu ya usaidizi, lakini kinga kuu ama msingi mkuu uwe ni Biblia. Mungu na atusaidie tuweze kuisimamia hii kanuni ambayo ni sola scripture. Mungu atusaidie kila mmoja aweze kusoma neno la Mungu. Aidha, ninapohitimishia hivi, niweze kushukuru kwa wote ambao wamekuwa wakitoa comments zao za shukrani, za maelezo mbalimbali na hoja mbalimbali, lakini zaidi sana tunawaalika, kama una swali hususa katika masomo ambayo tunakuwa tukiyatoa hapa, andika kwenye eneo la comments na maswali yako tutayajibu. Tunacho kipindi chetu kizuri ambacho tutakiweka hewani muda si mrefu cha kujibu maswali yote ambayo tumekuwa tukiwaahidi wafuatiliaji wetu kwamba tutayajibu. Simama kwenye neno la Mungu, usimame kwa maandiko pekee, ndiyo kinga yako dhidi ya majaribu ya mwovu shetani na dhidi ya udanganyifu wa siku hizi za mwisho. Bwana na akubariki sana.